Mkurugenzi wa benki ya CRDB Bwana Arnold Nsekela huyo, tukizungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na haya ambayo yametokea hapa, lakini tunaye pia mmoja kati ya mawaziri wa serikali hii ya awamu ya tano, Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa, pole sana na msiba.
Asante.
Najua una mengi sana ya kumzungumzia marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Pengine kwa haraka haraka yale ambayo unasema binafsi hutoweza kuyasahau.
Kwanza yametokea. Tungekuwa na uwezo tungezuia, lakini hatukuwa na uwezo wa kuzuia. Kwa kuwa yameshatokea, tunamshukuru Mungu kwa yote. Nasema hii ni zawadi ambayo Mungu alitupa kwa Tanzania, na imefika mahali Mungu ameamua kuchukua kilicho chake. Sababu tupokee kwa uchungu sana. Yako mengi kama ulivyosema kwangu. Uweze kuandika historia yangu bila kutaja Magufuli. Kwa hiyo kitendo cha kuniamini mimi ambaye mimi na wenzangu tulikuwa upinzani, akatupa nafasi, nikawa sehemu ya baraza, nikawa sehemu ya wasaidizi wake wa karibu kama naibu waziri. Nimetoka Ukonga, nimeenda Tarime vijijini. Huyu ndo alikuwa mwenyekiti wa vikao vya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa na shida nyingi sana wakati naenda Tarime vijijini, lakini alisimama na mimi, kanitia moyo na akaniambia endelea. Nikaendelea. Nimemaliza uchaguzi, Mheshimiwa Rais akaendelea kuniamini kwenye baraza, na kipindi akaniweka kwa ofisi ya makamu wa rais kama naibu waziri wa muungano na mazingira. Tumefanya kazi naye karibu sana, na naomba nikiri tu kwamba siwezi kumsahau. Nachosema tu ni kwamba Watanzania wameumia sana, wameumia sana. Mimi nilikuwa na mambo ya kwangu binafsi kama mwanadamu, mtu yote akikutendea wema unapokea, lakini pia kuna mambo ambayo yalifanyika kwa ajili ya Watanzania. Hilo ndio kubwa zaidi. La Waitara ni dogo, lakini lile la Mungu, rais kutenda mambo ya watu wa kawaida. Utaona kina mama wanalia sana, bodaboda wanalia sana, mama ntilie wanalia sana. Ni kwa nini? Inawezekana kuna mtu hakufurahi sana uwepo wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa kuwa maskini wa nchi walimwamini wakamlilia, ndio maana huzuni ni kubwa sana. Kwa nasema mshukuru Mungu kwa yote. Tumwombee Mheshimiwa Rais huko aliko, Mungu ampokee na ampe pumziko la amani. Lakini kubwa zaidi tunaomba Watanzania wamwamini Mama Samia, sasa ndo rais wa nchi na mama ndo sasa Joshua tuliyepewa baada ya Musa kufia njiani. Mungu ametupa Joshua, Mama Samia, ili akatuvushe, tumpe ushirikiano. Na kwa kweli wale wote ambao watabahatika kuwa wasaidizi wa Mama Samia wafanye kama vile ambavyo baba anafariki kwa familia na mama anabaki anasimama na watu tetereke. Sisi tuna imani naye, mama ana uzoefu mkubwa, ameanza ngazi ya chini, mtu ameanza kwenye ngazi ya ukarani, amepanda mpaka kuwa mbunge, baraza la wawakilishi, amekuja bunge la Jamhuri, alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya katiba, amekuwa makamu wa rais, sasa rais wa nchi. Hatuna wasiwasi naye. Tumuombee uzima, afanye kazi na Watanzania wapate kupona kupitia kwake.
Mara ya kwanza umezungumza, ulikuwa unatokea upinzani na Dr. John Pombe Magufuli akakuamini. Mara ya kwanza ulipotoka upinzani, neno lake Dr. John Pombe Magufuli lilikuwa ni nini kwako?
Kwanza nilikuwa siamini sana kama nitapata nafasi. Alinipigia simu akaniambia, kwanza akataka kujitambulisha, akaniambia usijieleze kwangu, mimi ninakufahamu. Sasa baadaye sikuelewa, akaniambia nilikuwa nakupongeza kutoka upinzani kuja Chama cha Mapinduzi, naomba ujue kwamba upo kwenye mikono salama, uwe na amani, tunajua kwamba tunakuamini, tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo aliponiambia vile moja, nikaanza kujiuliza amenifahamu na gani? Lakini baadaye nikafuatilia historia nikagundua wakati mimi nikiwa rais wa serikali ya wanafunzi Mlimani, Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anasoma pale PhD, alikuwa anasoma. Kwa hiyo alikuwa ananifahamu nikiwa kwenye vimbweta vya chuo cha Dar es Salaam, akiwa ananifahamu nikiwa kiongozi wa harakati pale chuoni. Lakini pia aliponiambia tutafanya kazi pamoja, sikuamini. Lakini mimi nimehama nikaenda kugombea ubunge Ukonga. Nilipoenda Dodoma kuapishwa siku ya Jumanne, siku ya Jumamosi mchana saa 10 akaniteua kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Nikakumbuka aliniambia tutafanya kazi pamoja. Niliposema nahama jimbo, aliniuliza karibu mara 6, unatoka Ukonga unaenda nyumbani? Nikamwambia ndio. Akakaa tena akanipigia simu akaniambia umeishi tafakari, umejiuliza? Akasema ndio. Kwa hiyo unaenda kugombea wapi? Nikamwambia naenda Tarime, naenda nyumbani. Akasema kila la heri, tuko pamoja. Na wakati wote nilipopata vikwazo alikuwa pamoja na mimi na tulishauriana vizuri. Nilipomaliza uchaguzi, watu walikaa muda mrefu kusubiri baraza la mawaziri, na mimi nikawa nimepewa nafasi ya kuwa naibu waziri kwa kipindi hiki kwa ofisi ya makamu wa rais kama mambo ya muungano na mazingira.
Kwa ile kauli ya kwanza kwamba usiogope, karibu utafanya kazi pamoja, ikayamini. Na kwa kweli sikuwahi kubaguliwa kwa namna mbalimbali. Nimepewa ushirikiano mkubwa sana wanachama Chama cha Mapinduzi. Hata ile maneno kwamba sisi ni wakuja, tumepewa nafasi, hakufanya. Na huyu ni rais wa kwanza katika historia ya nchi hii kuwachukua watu wa kada mbalimbali. Nchi tulizoea watu ambao mpaka kutoke kwenye historia fulani. Mimi familia yetu ni mimi peke yangu ndio nimefika hatua hii, lakini nimepewa nafasi kubwa na Chama cha Mapinduzi, nimepewa nafasi kubwa na rais na Mheshimiwa Mama Samia. Nilipoingia alinipokea, akanikaribisha, akaambia chapa kazi, tunakuamini. Nikawa na amani sana. Sasa hata leo anapoapishwa Mama Samia kama rais wa nchi hii, kwa mtu ambaye tumekuwa naye katika ofisi yake, mimi nipo kwenye ofisi ya makamu wa rais, tumefanya naye kazi pamoja, tumezungumza, tumefanya ziara. Ninaamini kwamba Watanzania wala sio na wasiwasi. Hii kazi ya Mungu haina makosa, hii kazi inaendelea vizuri, na ukweli ni kwamba mama atalibeba taifa, anafanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa, sisi tukushukuru sana na tunakupa pole tena.
Asante sana.
Asante sana. Na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.